Ubomozi wa vibanda vya biashara vilivyo karibu na shule ya upili ya Moi Girls. Haya yamefanyika kufuatia madai ya ubakaji ambayo yamehusishwa na utovu wa usalama katika shule hiyo. Mwanahabari wetu Lofty Matambo alishuhudia ubomozi huo na sasa anaarifu.
Baada ya paka mshike panya hii, matokeo yako wazi. Mama Jennifer Kwamboka alikuwa muuza mitumba hapa kwa zaidi ya miaka 5.
Hii ni shida gani?
Ameamkia hasara ambayo yeye na wafanyabiashara wenzake zaidi ya 300 wa eneo hili linalopakana na shule ya upili ya Moi Girls wanakadiria maelfu ya pesa kupotea.
Mimi nilikuwa kwa nyumba nikishughulika na mambo yangu ya asubuhi, napigiwa simu na jirani naambiwa hapa hakuna leo kitu. Ile kitu utakuja upata ni kiwanja imeng'ara. Hatukukuwa tumepewa notice, hatukukuwa tunaambiwa mkitoka hapa mnaelekea upande fulani.
Vitokezo yenye ilitokea shule ni watu wenye wako ndani. Siku ile shule ilichomeka, watoto walitoka uchi mpaka mahali hapa, na wenye walisaidia ni watu wananchi wenye hapa.
Mambo ya Moi Girls hiyo ni ya head teacher na walimu wake.
Ubomozi huu chini ya kitengo cha kupambana na majanga nchini, serikali ya kaunti ya Nairobi, polisi wa utawala, unasemekana kusababishwa na madai ya unajisi wa mwanafunzi katika shule ya upili ya Moi Girls Jumamosi iliyopita.
We are clearing all structures surrounding Moi Girls boarding school here in Kibera. And this is just a strong message to other schools. If you have got kiosks which are surrounding other schools, kindly you advise, remove your property away from the school compound.
Wanabiashara hawa wa soko maarufu la Toi wanadai kuwa hapa kwa miaka, asasi za usalama zikiwatazama. Sasa hawaoni ushirikiano kati ya ubakaji shuleni na vibanda vya kuuzia. Na mwacha pia nizungumze na huyu ambaye yuko katika harakati kabisa. Dada, hujambo?
Jambo.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Shiko.
Shiko, hebu tuelezee tu hali ya ubomozi unaichukuliaje? Mmeambiwa sababu ya kubomolewa ni nini?
Tujaambiwa sababu ya kubomolewa, matrakta tu zilikuja na kuanza kufanya hizi maneno zao.
Inasemekana kwamba huku ndo kunaleta hali ya utovu wa usalama kwa kile kisa cha Moi Girls cha kubakwa kwa msichana. Unasemaje kuhusiana hilo?
Siwezi sema chochote kwa sababu tumeishi hapa miaka nyingi na hakuna kitendo kama hicho kishaitendeka.
Tinga linapoendelea kuchakachua mabati na makontena bila huruma, wamiliki lao ni jicho tu kwenye kisa cha mtego wa panya kuwanasa hata wasiokuwemo. Lofty Matambo, KTN News, Kibera, Nairobi.
Wakati huo huo, waziri wa elimu Daktari Amina Mohamed amevunjilia mbali bodi inayosimamia shule ya upili ya Moi Girls kufuatia kisa cha wasichana kudai kubakwa ndani ya shule hiyo. Akizungumza na wanahabari mapema leo, Waziri Amina amesisitiza kuwa uchunguzi unaendelea huku usalama ukiimarishwa katika shule hiyo. Pia mwalimu mkuu wa shule hiyo ametuma barua ya kustaafu kwake kwa tume ya huduma za walimu nchini TSC na ombi lake limekubaliwa.
And guards. The ministry has held consultations with the Ministry of Interior and Coordination of National Government to institute a 24-hour police security at the school until all reforms at the school are concluded. And in that regard, the ministry has provided 5 armed security officers, policemen, that will be guarding the school. The current board of management of Moi Girls School, Nairobi, is dissolved with immediate effect. An interim BOM comprising officials of the Ministry of Education and the Teacher Service Commission will be put in place immediately to oversee the management of the school until a substantive board is constituted.
I have today received a request for early retirement from the principal of Moi Girls School, Nairobi, Mrs. Jael Mureithi. The TSC has accepted the request.
Mahakamani sasa ambapo mahakama imewanyima dhamana washukiwa wa sakata ya NYS. Hiyo ni kumaanisha kuwa sasa watasalia rumande. Washukiwa hao walikuwa wametoa ombi hilo kupitia mawakili wao, lakini upande wa mashtaka uliweza kutoa sababu za kutosha kuhakikisha kuwa wanasalia rumande. Washukiwa 54 wamefikishwa mahakamani wakati ambapo kutakuwa na kikao maalum hapo kesho kuweza kujadili jinsi kesi hiyo itakavyoendeshwa.
I think what Your Honor might just do is identify now those that have not taken the plea.
They know themselves. This, even if you answer, it will be of no consequence. Now, So you'd rather be forthright. If you've not taken plea, I have no jurisdiction over you. Sawa sawa. Wewe ni mtu, you belong to the police. So before they present you for plea, koti haiwezi kukusaidia or deal with you in any other way. So they know themselves.
Sasa tuangazie aliyotuleta Kwale. Kenya imeungana na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya mazingira hii leo, na ujumbe wa serikali uliweza kuongozwa na naibu wa rais William Ruto ambaye alitoa wito kwa Wakenya wote kuangazia kuhifadhi mazingira popote walipo. Waziri wa mazingira Keriako Tobiko pia alikuwa katika hafla hiyo.
Of mangroves, mikoko. In fact, sasa naitwa, nimepewa jina Bwana Mikoko. So ningewaomba tena muangaliane hivi museme, panda mikoko, penda pwani.
Shaongea na gavana wenu, yeye aweke kamati iangalie ni pesa ngapi inahitajika katika kuanzisha rasmi hiyo korosho. Na mimi nawashukuru Bwana Spika yuko hapa na bunge la Kwale liko hapa. Mtaweka pesa nusu na mimi nitatumia pesa ya serikali ya kitaifa kuweka pesa kiasi hiyo ingine imebaki tuweze.
Rudi sasa katika kaunti ya Nairobi ambapo magunia zaidi ya 1,000 ya sukari haramu yamepatikana katika mtaa wa Eastleigh pamoja na mitungi 504 ya lita 20 ya mafuta haramu. Haya ni kwa mujibu wa mkuu wa polisi Joseph Boinnet ambaye amesema haijulikani mizigo hiyo imetoka nchi gani, huku akiripoti kukamatwa kwa watu watatu kwa kushukiwa kuhusika.
Casting aspersions that Mr. Musiamba has addressed himself to, that this time round is business. We are not conducting business as people have always taken some of us for granted. So going forward, nobody is going to be allowed to allow this kind of thing to pass. You allow it to pass, you will bear to account. The public servants deployed at all those entry points. And anybody who fails to measure to as per the job description will be held to account. And this is just part of what we are doing.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, lakini usiondoke, manake mbali na taarifa nyinginezo tulizokuandalia.